Mpenzi mtazamaji, bila shaka mwaka wa 2013 alikuwa ni swahiba na rafiki wa karibu wa utawala unaomaliza muda wake kwa sasa. Mwaka 2017 alikuwa ni mkosoaji mkubwa wa utawala ambao unaondoka kwa sasa, na mwaka 2022 anatafuta nafasi ya kuongoza taifa hili akiwa ni mkosoaji mkubwa wa serikali iliyoko na wale wale ambao alishirikiana nao mwaka 2017 muungano wa NASA. Wakati huo tunazungumza na mwanabiashara ambaye amegeuka mwanasiasa Jimi Wanjigi. Ndugu Wanjigi, karibu sana kwenye NTV.
Salim, karibu karibu, asante sana, asante sana ndugu yangu, asante.
Asante na karibu kwenye Kigoda. Chunga kisikubwange chini.
Hii kiti hii iko namna gani?
Kinakaliwa na watu wazito.
Ehe.
Waswahili wanasema kwamba akikalia kigoda unamtii.
Ah, unamtii.
Kwa hiyo umekalia tunakutii.
Ehe, asante.
Tuanze tu moja kwa moja. Mawimbi yamekuwa makali ya kisiasa. Umeingia katika siasa wakati ambapo mawimbi ni kama yamechafuka kabisa. Tumeona hivi majuzi chama chako cha Chungwa kimekufurusha, umepata hifadhi katika chama cha Safina. Endgame yako ni nini? Unapanga nini?
Endgame yangu ni kitu kimoja tu peke yangu, ni kuwa kwa debe, kuwa kwa debe uchaguzi wa Agosti tarehe 9 mwaka huu. Nitakuwa kwa debe nikiwa rais wa hii nchi.
Kuna wale hawaamini hivyo Jimmy. Kuna wale wanahisi kwamba wewe ni project ya William Ruto.
Kwa nini? Kwa nini? Project ya nani? Mimi ndio nilikuwa natengeneza project ya wananchi. Sasa unasema mimi ni project ya nani? Siwezi kuwa project ya mtu mmoja ama wawili. Mimi nataka kuwa project ya wananchi, kwa sababu wakati umeshafika wananchi wajue vile wanapangwa na hawa wanasiasa ambao wako, na ni wakati wa kusema itweka, itweka ile ambayo tunaisema kwa watu wa Gema ni kusema enough is enough. Kuna kitu ambayo inaitwa red line, ile uongozi ambao mmeshaona miaka 60, wakati sasa umeisha. Tufanye uongozi fresh, watu waende nyumbani, tuwafagie wote kabisa, tuendeleze upande mpya na ukurasa mpya.
Jimmy, wafuasi wako, baadhi ya wafuasi wako watasema unawachanganya, manake katika siku za hivi karibuni kuna kipindi tulichokuona na urafiki wa karibu sana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, hata ukaenda katika maeneo Ukambani katika mikutano yao na muungano wa OKA. Vile vile tumekuona tena juzi katika mikutano ya Mheshimiwa Naibu Rais William Ruto. Watu hawaelewi Jimmy yuko wapi, mara yuko Safina, mara yuko na Ruto, mara yuko na Kalonzo.
Salim, wajua umezungumza vizuri. Nilitengwa na ODM. Wakati nilitengwa, nilienda kwa rafiki yangu Kalonzo, kwa sababu Kalonzo tulikuwa na yeye 2017 na ni rafiki kabisa. Yeye sijui kama unakumbuka, tukiwa Kitui aliniomba mimi nisimpeleke kwa Azimio, nisimpeleke kwa Raila Amolo Odinga, mimi nisimpeleke tena. Uhusiano huo ilikuwa kusema kuna upande mwingine ambao tunaweza elekeza hii siasa, si siasa ya Azimio ama ya UDA, ni siasa nyingine. Nafikiri kuna mahali ambao vile mimi naona ametekwa nyara, ameenda Azimio.
Unadhani hakwenda kwa hiari yake?
Hapana, ametengwa nyara.
Na nani
Mimi namjua, wewe niambie, utamuuliza. Lakini vile mimi naona ametengwa nyara.
ametekwa nyara?
Sasa upande wa Deputy President, upande wa Kenya Kwanza, alinialika kwa NDC yake. William Ruto ni rafiki yeye, hata yeye nikamwalika kwangu. Kwani kuna ubaya nini? Si tuko marafiki? Lakini ingali sisi tuko competitors kwa urais,
Katika NDC ya Mheshimiwa Naibu Rais ulizungumza na ukatoa hotuba ambayo ilikuwa na msisimko wa aina yake. Lakini pamoja na hayo ukasema mnaongea japo uko kwenye debe. Labda haya mazungumzo yamefika wapi na yanaelekea wapi?
na hatujaongea kutoka siku hiyo. Tunaongea kwa sababu tunaona hatari ni moja. Vile sisi tunaona siasa, na nafikiri umeona vile anazungumza na mimi nazungumza. Vile mimi naona siasa hii, hii ni siasa ambao tunaona rafiki yangu rais anataka kuongeza muda wake wa kisheria kwa kikatiba, anataka kueneza.
muda wake. Na sisi tunasema hapana. Article 131 ya katiba hii yetu ya Kenya inasema uko na 2 terms na hukuwezi kuendelea bila kushinda hapo. Bila sisi tunaona, kwanza lete nimseme mimi, anatumia watu aendeleze uongozi wake.
Unachosema Mheshimiwa Jimmy ni kwamba rais anatumia Mheshimiwa Raila kwa ajili ya kuendeleza utawala wake?
Hiyo ni wazi. Hiyo ni wazi na nafikiri wananchi wote wanaona. Wanaona. Ndio twasema hivi. Ile miaka 60 ambao tumeona tumepangwa na wengine, wakati sasa ni wananchi wajipange wenyewe. Hawa ambao wanataka hii kiti ambao inaitwa rais, hawa niseme Raila, niseme hata Ruto, wamekuwa kwa siasa miaka 30. Miaka 30. Na kweli tumeona yale ambao matokeo yao, si tumeona vile wametupatia nchi. Nchi iko wapi? Nchi iko wapi? Watu wako kwa hali mahututi kiuchumi.
Watu wanasema kwamba unazungumza na machungu kila wakati unapozungumzia mirengo hii ya siasa, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa pengine Raila Odinga, kambi ya Azimio. Kwanza kwa sababu Raila ni kama amekusaliti, amekutimua ndani ya chama ambacho unasema ulikuwa unakipenda sana. Lakini pili, kwa upande wa rais unaamini kwamba labda masaibu ya uvamizi yaliyofanyika kwa mwaka 2017 yalikuwa na mkono wa rais. Watu wanasema una hasira na viongozi hawa wawili.
Salim, hasira si yangu binafsi, ni kwa nchi ya Kenya. Unajua ukisaliti mimi, unasaliti mwananchi wa Kenya. Mimi ni mwananchi, mimi ni mwananchi.
Kwa ni kweli una hasira. Una hasira na Mheshimiwa Rais.
Hasira ni hasira, kama kuna hasira, unasema watu wanasema kuna hasira kwangu. Kama kuna hasira ni kwa sababu wananchi wa Kenya wamesalitiwa. In 2017 tulikuwa naimba ya kwamba Jubilee inakaa namna hii. Tulikuwa nasema dereva ni mlevi, mwingine sijui ni mwizi. Sasa sijui rafiki yangu Raila ameunganisha na nani huku. Sio ni kusaliti wananchi. No, ni kusaliti wananchi.
Kuna watu Jimmy, kuna watu wanasema kwamba hata wewe kuingia katika siasa ilikuwa ni kutokana na ushauri wa Raila.
Tuseme ukweli.
Ni kweli Raila amekushauri wewe ujiingize katika siasa?
Hapo ni kweli, lakini yeye alikuwa anasema yeye anastaafu. Yeye anastaafu. Alikuwa amesema wazi kwangu yati yeye anastaafu. Amefika miaka ambao amesaidia Kenya, amefika kiwango ya kusema sasa itakuwa generation nyingine, itakuwa generation fresh ambao sasa itaendeleza Kenya kwa sababu amefika mwisho. Sijui ni nani amesukuma yeye. Labda yeye mwenyewe ameona ako nafasi, lakini vile mimi namwangalia ni kama anasukumwa.
Unasema ulikuwa mmoja kati ya wanachama ambao wanachama hai wa ODM, wanachama ambao walipigania na kutetea chama cha chungwa. Labda unaweza kutudokezea investment yako ndani ya ODM ilikuwa kiasi gani?
Unajua Salim, kila mtu akiangalia mambo ya investment unafikiri ni mambo ya hela. Si hela, hela ni kitu kidogo sana. Hata saa unajua ni investment kubwa. Bongo ni investment kubwa. Umeona mimi nimekuwa kwa hii kutengeneza rais wa nchi. 2017 tulikuwa na Raila. Na nafikiri tulienda mbali mpaka Uhuru Park tukamwapisha. 2013 Rais Kenyatta na William Ruto umeona amesema agreement ambao walitengeneza tulikuwa watatu. Hiyo ni bongo, si hela. Hiyo ni kichwa. Na kama tumepanga hawa na tumewaweka ili wasaidie nchi, kweli sisi tunaweza kosa kujipanga?
Na kwa upande wa investment ya hela unaweza kusema uliinvest kiasi gani kwa NASA tuseme?
Hata hiyo Salim nimesahau. Hata sikumbuki hata kidogo ni ngapi.
Lose change.
Yeah, no, si loose change. Unajua ni kitu ambao una invest kwa sababu ni ya wananchi, si yangu. Si ati unataka return. Unajua ukifanya biashara unaweka pesa unataka return, unapima ni gani? Hii si ya kupima. Umeshika hapo? Sijui kama umeshika Salim.
Nimekupata.
Unajua hii ni investment ambayo tunafanyia wananchi wa Kenya.
Jimmy, umekuwa Katika siku za hivi karibuni umekuwa ukienda head on na Mheshimiwa Rais, kwa maana kwamba umekuwa ukikosoa administration yake moja kwa moja, na kama tulivyotangulia kusema 2013 nyinyi mlikuwa ni marafiki wakubwa. Nini kimewakosanisha na Mheshimiwa Rais?
Salim, wajua hiyo agreement ambayo tulifanya tukiwa watatu ilikuwa ya kusaidia wananchi wa Kenya. Na mafano si tunaona Kenya saa hii kwa watu 100, watu 53 hawana chakula leo usiku. Wakati Kibaki alikuwa anaenda ilikuwa 38. Sasa ni 53 ambao hawana chakula leo usiku. Hiyo ni scorecard ya rafiki yangu. Mbolea, umeona hata mbolea imefika wapi? Juzi ilikuwa 2000 for a 50 kilo bag. Sasa 6,000.
Kwa hiyo Jimmy, kama itakuwa nakuelewa
Hii ni maisha aina gani ambao wananchi wanaishi?
vizuri, unachosema ni kwamba tofauti yako na Mheshimiwa Rais ni kwamba ahadi mliokuwa mmewekeana ya kuboresha maisha ya wananchi, yeye alikiuka hiyo ahadi na hakuheshimu.
Hii hakuna kitu kingine.
Hakuna kitu personal
Hakuna kitu kingine, hakuna kitu personal. Ni hiyo tu. Angalia deni ya nchi. Wakati Kibaki alikuwa anaondoka, kwa shilingi 100 ambao Kenya Revenue ilikuwa naoza kutoka sisi, shilingi 18 zilikuwa naenda kwa deni. Leo hii ni 75 inaenda kwa madeni. Tunaweza ishi namna gani, ndugu yangu Salim? Hiyo deni lazima ilipwe. Na unaona hata petroli sasa tunakosa kulipa marketeers ya petroli, tunakosa petroli. Serikali imeisha hela, na serikali ni sisi. Sisi ndio serikali, sisi ndio the sovereign, wanasemanga kwa katiba, sisi ndio the sovereign.
wananchi.
Sasa wananchi wakikosa, mkiona serikali haina pesa, we utakuwa na pesa namna gani? Huwezi kuwa na pesa.
Tuje katika utawala wa Jimi Wanjigi. Fast forward, Agosti 10 tumeamka, Jimmy ametangazwa kuwa ndio rais. Serikali yako itakaa namna gani?
Mimi ni mtu wa biashara. Na kama ni kesi ya uchumi, sisi ndio tunajua uchumi. Sisi ndio tunajua kuboresha maisha ya wananchi. Tuko na mipango na manifesto yetu itatoka na hiyo mipango. Kwanza. Unajua tunasema hii ni revolution. Revolution kiuchumi. Na revolution kiuchumi lazima iwe na 3 R's kwa kimombo. Na hizo 3R kwa kimombo ni hivi. Lazima uokoe wananchi, rescue. Wananchi lazima waokolewe. Ya pili, we must reform the people. Lazima wawe wanaangalia dunia inakaa different. Ya tatu ni repositioning Kenya. Watu waone hii nchi iko kwa hali ingine, si ile ya ambayo iko sahihi.
Labda mtazamaji wa kawaida, mama mboga ambaye anakutazama kwa sasa, labda anasikia kizungu hicho ni kizito kidogo, labda kwa siku 100 mambo matatu muhimu ambayo ungependa kushughulikia katika administration yako ukipata urais ndani ya siku 100.
Tutaangalia hii madeni. Kwanza tutaweka freeze kwa hii madeni. Ifanywe audit, watu wafanye uchunguzi. Hii madeni ni nini? Kama ni mambo ya rushwa, tutaiboresha hapo. Ya pili, mambo ya kazi. Mambo ya kazi. Lazima kazi within 100 days. Unajua watu ambao wamekosa kazi sasa ni watu milioni 5.4. 5.4. Hiyo ni kitu ambayo inaitwa national disaster. Watapata kazi namna gani?
Utafanya nini ili wapate kazi?
Hiyo ni haraka sana. Kwanza kuna kitu ambayo inaitwa EPZ hapa. Hii ya manguo. Hiyo EPZ ina watu 100,000 saa hii ambao wako na kazi. AGOA ukibadilisha, tuseme hiyo 450, kwa sababu AGOA treaty ni kitu 450 billion. Ukibadilisha useme kwa mfano mambo ya BT cotton, kuna kitu ambayo inaitwa BT cotton. Tuanze kusupply AGOA BT cotton, itaongeza hata kama ni kitu kama nusu milioni, kazi ya watu nusu milioni kwa hiyo hiyo tu peke yake. So production, ndio itakuwa ya maana.
Asante. Jimmy, serikali
Sijamaliza sasa, we Salim unanikata.
endelea, malizia, manake nataka tupate japo mambo mawili matatu, manake muda nao unakwenda sana.
Endelea, uliza tu.
Kitu kingine ambacho ningependa, hayo ni mambo ya kiuchumi. Bila shaka katika heka heka za kampeni watu wanajipanga, lazima una think tank yako ambayo mnapanga, mnaangalia zile dynamics za kisiasa zinavyokwenda. Katika projection yako unaona kama utashinda huu uchaguzi raundi ya kwanza
Raundi ya kwanza itakuwa ngumu bila mimi naona. Lakini raundi ya pili lazima. Lazima.
na asilimia ngapi?
Lazima. Tumepiga namna hii, tumepiga. Unajua nyinyi ndio mnajaribu kutupanga. Nyinyi watu kwanza wa media mnajaribu kutupanga. Ati kuna sijui farasi sijui ngapi sijui ngapi. Lete nikwambie saa hii, wale ambao sisi tunawazungumzia ni watu ambao wanaona hawa hawana sera ambao itawasaidia. Sisi kazi yetu ni sera, na tutauza hii sera, na tunajua ile middle ground ambao tutapitia. Tunajua watu wako wapi. Kuna huge undecided voters ambao sasa wanasema wanataka kusikia sera, wanataka kujua wataishi namna gani August, kutoka August 10th. Wao ndio tutawakamata
Najua William Ruto amekuwa akikutafuta na kama ulivyosema katika NDC yake kwamba kuna hayo mazungumzo, lakini bado wewe uko katika ushindani. Ikiwa atakuomba kabisa uingie katika kambi yake na mshirikiane kwa ajili ya kushinda kura, utakubali?
baada ya uchaguzi wa 9th. Na ushike vizuri, unajua chama, niko na chama sasa, na chama imeniruhusu baada ya 9th August tunaweza zungumza na kila mtu. Lakini wakati huu ile nafasi nimepatiwa na ruhusa nimepatiwa ni kwenda kwa debe, kwenda kwa debe, na hiyo haibadilishwi.
Asante. Tukija katika mambo mengine, na saa hizi siasa ambazo zina noga zaidi na mazungumzo ambayo yameshika zaidi katika majukwaa ya kisiasa ni mambo ya running mate. Running mate wako nani?
Singoje hiyo, tuna muda sasa mpaka I think nafikiri ni June 10th ndio tunaanzisha majina. Muda iko. Kwa nini no, nyinyi mnatupanga, mnajaribu kuharakisha sisi.
Tudokezee tu. Unazungumza na kina nani?
Nimekataa hiyo maneno ndugu yangu. Ngojea Mei namna hii ndio utaanza kujua running mate atakuwa nani. Ngojea kidogo. Tuna muda. Miezi mbili tu, ngojea.
Tukimalizia, maanake nadhani tuna dakika kama 2-3 hivi kumalizia. Kiukweli ukizungumza na ukisoma makala mengi, najua umesoma makala mengi katika mitandao ya kijamii, kila wakati watu wanapokuzungumzia wanasema bilionea Jimi Wanjigi, bilionea Jimi Wanjigi. Net worth yako ni kiasi gani?
Ai, ndugu yangu, unajua Kiafrika hata zamani mtu akiwa na ng'ombe kwa boma ilikuwa tabu kusema ni ngapi. Mimi si mtu ambao naangalia bank account kuangalia niko na ngapi, niko na pesa ngapi, ama kuangalia shamba iko na ngapi.
Kwa sababu wewe ni kiongozi ambaye unataka kuwa kiongozi wa taifa.
Sisi si kama wazungu. Sisi si kama wazungu.
Ni vizuri watu wajue rais wetu tunayemtarajia.
No, ujue hivi, mjue hivi, mjue hivi, mjue hivi.
Naam.
Mimi ni mwananchi kama wengine. Niko na watoto wawili. Na kifamilia wako na nyumba, wana chakula. Mimi ni wale ambao tuko na bahati. Wanapata chakula, wanaenda hospitali. Wengi wa Wakenya hawana hiyo ndugu yangu. Hawana hata chakula leo usiku. Wewe na mimi tuko nayo. Tusaidie wananchi, wacha kuangalia ile ambao wewe uko nayo. Tuangalie mambo ya wananchi wa Kenya. Hawana chochote ndugu yangu.
Tumalizie Jimmy. Maanake kuna wagombea wengi ambao wameshajitokeza kugombea kiti cha urais, ukiwa mmoja wao.
Kuna wengi gani? Hakuna wengi.
Kuna wewe, kuna mheshimiwa.
Hakuna wengi, hakuna wengi.
Muko zaidi ya 5.
Wacha sasa.
Yaani kwa Kiswahili bila shaka akizidi mmoja, akizidi mmoja, na akizidi mmoja tayari ni wengi.
Wale ambao watafika mwisho. Hapana. Wale ambao watafika mwisho, wewe wacha maneno yako. Sasa mnaingia narrative nyingine, hakuna kitu kama hiyo.
Wacha tuseme hivi, nini kinakutofautisha wewe na wale wengine?
Bila mimi naona tutakuwa watatu labda. Hiyo tu.
Na kati ya hao nini kinakutofautisha na hao wengine?
Tutakuwa watatu. Mimi ndio fresh. Hao wamekuwa hapo. Nimekuambia hao wawili wamekuwa hapo miaka 30. Miaka 30 wamekuwa. Na unajua wazungu wanasemanga kitu ambao Lazima sisi tuishike. Huwezi kuchukua ile resolution ambao umekuwa nayo na upate result ingine. Hii ndio wamekuwa hapo, tumeona mafano. Mafano ni hii maisha ambayo tunaishi hapa na si mazuri sana.
Kwa hiyo
Waondoke, waondoke kabisa, tuanze mpya, watu fresh, tuende mbele.
unasema fagia wote.
Fagia wote.
Asante sana mpenzi mtazamaji, na hadi kufikia hapo sina kilichozidi wala kilichopungua kutoka kwenye meza ya Kigoda Chako.
Asante sana.
Tungependa kuendelea na mazungumzo haya, lakini muda haunasi, tunapaswa kuondoka ili kupisha vipindi vyetu ambavyo vinaendelea kujia katika mtandao mpana na katika mzigo mpana wa NTV. Tumekuwa tukizungumza na mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Safina, Jimi Wanjigi, na umemsikia akisema kwamba siku zake 100 za kwanza ndani ya ikulu ya Nairobi ataangalia mambo matatu: ajira, masuala ya kuboresha uchumi na masuala ya kufufua hali ya mwananchi wa kawaida. Bila shaka tunamtakia kila la heri. Asante sana Jim kwa kuchukua muda wa kuzungumza na sisi.
Asante sana. Asante sana.
Kumbe unajua Kiswahili hivi.
Shukran. Kidogo, kidogo.
Asante.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, Jumatatu nyingine ni siku nyingine na wakati mwingine kigoda kingine na mgeni mwingine.
Shukran.
Mimi ni Salim Swaleh na kutakia usiku mtulivu. Kwa heri.
Asanteni sana. God bless you. Asante sana. Thank you.
This is NTV.